Katika kupunguza kero ya uvujaji na wizi wa maji katika maeneo mbalimbali jijini, Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dawasco limezindua programu ya simu Dawasco Application itakayosaidia utoaji wa taarifa ili kudhibiti upoteaji wa maji. Akizungumza na waandishi wa habari Agosti 8, mkurugenzi wa mawasiliano na teknolojia wa Dawasco Kiula Kingu amesema maji yanayopotea jijini hapa yamefikia asilimia 38 Julai mwaka huu na lengo ikiwa ni kufikisha asilimia 28 Julai 2018 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2020.
Ni kama asilimia 72, lakini tunatarajia kufika kwenye asilimia 75. Tunafikaje kwenye asilimia 75? Jinsi ya kuweza kufikia wateja wengi kwa asilimia 75, tumedevelop application ambayo inaitwa Dawasco App kwa wateja wote au mwananchi yeyote ambaye ana simu ya mkononi ambayo ina Android application, anaweza ka download na pale itampa maelekezo jinsi ambavyo anaweza akaomba maji. Kuna sehemu ambayo itamuelekeza kuweza kujaza jina lake halisi, sehemu itamuelekeza maeneo eneo gani anaishi eneo gani, lakini pia itamuelekeza kama ni namba ya nyumba, eneo halisi ambalo lipo, ili sisi sasa tutaweza kupata zile information mara moja na sisi tunaweza tukamuunganisha maji kwa haraka zaidi.
Amesema Dar es Salaam wamefanikiwa kutoa huduma kwa asilimia 72 na lengo ni kufikia asilimia 75 na asilimia 95 kwa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam mwaka 2020. Ameeleza kuwa gharama kubwa imekuwa ikitumika katika kutatua kero mbalimbali ikiwemo kutafuta maeneo ambayo kuna wizi wa maji, maji yanapovuja na kuwafikia wateja ambao wanataka huduma ya maji safi, hivyo mapato na makusanyo yataongezeka kukiwa na urahisi wa upatikanaji wa taarifa.
Tumekuwa na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ni hiyo wateja wengi, kuongeza customer base na kuongeza service coverage ya shirika. Lakini pia tunatarajia kutumia application hii ya Dawasco tutapunguza maji yanayopotea Dar es Salaam. Tunapozungumza sasa hivi maji yanayopotea Dar es Salaam yamefika kiwango cha asilimia 38 kwa mwezi huu ambao umepita, lakini tunatarajia sana kufikisha kiwango cha asilimia 28 mwakani mwezi Juni. Lakini pia tunataka tufike asilimia 9 mwaka 2020. Ili kuweza kufikia hayo malengo ambayo tumejipangia, tumeona hii application itatusaidia sana kwa sababu itamrahisishia mwananchi, itamrahisishia mteja wetu kutoa ripoti pale popote ambapo anapoona maji yanamwagika, ataandika kwenye ile application kwamba kuna water leakage au kama kuna sehemu kunakuwa na wizi wa maji, ataandika pale, atachukua maelezo na sisi automatically yale maelekezo yatafika kwenye kitengo chetu cha huduma kwa wateja ambao ni real time tunasema, ndani ya sekunde chache kwa imeshafika, na mteja atapata SMS kwenye simu yake ikimweleza kwamba tatizo lako ambalo umeripoti au wizi wa maji ambao umeripoti au maombi ya maunganisho mapya ya maji ambao umeripoti tumeshayapata, tunayafanyia kazi.
Amesema changamoto imekuwa kubwa katika miundombinu ambayo imekuwa ya muda mrefu, hivyo kutokana na msukumo kuwa mkubwa, mabomba ya maji yamekuwa yakipasuka na mafundi wanapofanya marekebisho, mashimo huwa hayafukiwi mara moja, yanaachwa kwa muda kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Mvujo wa maji ambayo imekuwa ni tatizo kubwa Dar es Salaam. Unajua uzalishaji wa maji umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kuna mtambo wa Ruvu juu na Ruvu chini ambako sasa hivi maji yanazalishwa zinafika cubic mita 485,000 kwa siku, ni nyingi, na kama hakuna maunganisho mengi maana yake maji mengi yanakuwa kwenye mgandamizo wa maji unakuwa mkubwa kwenye mabomba, kwa hiyo mabomba mengi yanakuwa yanaachia. Kwa hiyo wakitusaidia sana kuweza kutoa taarifa za upotevu wa maji, itatusaidia sana kupunguza pesa ambayo inapotea kwa maji ambayo yanamwagika barabarani. Lakini pia kwa wateja ambao wako maeneo ya Kimara, wateja ambao wako maeneo ya Kibaha na wateja ambao wako maeneo ya Tabata. Yale ni maeneo ambayo yana maji mengi sana kwa sasa hivi baada ya mtambo wa Ruvu Juu, baada ya uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali na maji yako mengi sana maeneo yale. Waitumie hii application sana kwa ajili ya kuomba maunganisho mapya ya maji.